Achia nini?
Niache huyu.
Kama ni mwanaume mbona
Piga.
Amemgeuka.
Ambia jamani samehe.
Nakusamea na nini? Mimi ndo nakusamea.
Ambia jamani samehe.
Inafaa nikunyonge.
Ananinyonga huyu.
Eh, inatakana nikunyonge.
Apige magoti.
Piga magoti.
Apige magoti.
Piga magoti.
Piga magoti.
Mwambie.
Mimi nateseka huko na huko.
Mimi utamwacha. Nimesema utamwacha.
Nimekwambia.
Utamwacha. Wewe kama hujui kupea bwana yako acha apeanwe, sawa?
Nimekwambia.
Kama hujui kupeana.
Wacha wapigwe tu.
Kama unataka kutrade forex trader, huyo pia ana trade, ni vile tu siku hizi watu wakiwa wana trade mbaya sana. Trading iko na do vibaya sana. Ingia kwa Chrome, search Pilot AFX, trade na Pilot AFX, ama unipigie tu simama, kuna link na kuwekea kwa comment section, click hiyo link uende ikupeleke kwa kutrade. Unaingia kutrade ni rahisi sana. Ukishinda kutrade nitakuconnect na mtu ambaye anajua. Mimi napendanga nikiona kitu inasaidia watu na mimi nawaambia, napenda sana.
Hapa mahali tumekuja kutengeneza, sawa? Hapa tumekuja kutengeneza, sawa?
Sasa huyu naye shida yake ni nini huyu?
Hapa tumekuja kutengeneza, hatujakuja hapa kunini kuanza kuharibu, sawa?
Huyu shida yake ni nini? Huyu.
Tumekuja kutengeneza.
Sasa huyu naye shida yake ni nini huyu?
Umesikia?
Sasa hapa tutakuchapa vizuri.
Hapa tumekuja
Hapa tutakuchapa vizuri. Hapa tutakuchapa. Hapa tutakuchapa.
Ah, mchape vizuri hapa.
Ndio wewe tu.
Hapa lazima upigwe. Nataka nimshike akupige vizuri.
Hapa tumekuja kutengeneza, sawa?
Ah ah, hapa wakuchape vizuri.
Au kama unataka kuharibu
Hapa inafaa upigwe vizuri.
ama ni venye unitaki, si ndio?
Mnataka mkiwa wawili?
Unitaki, si ndio?
Hakuna mtu anataka. Nataka nikushike akupige.
Wakutajaa ngori hapa. Wakutajaa ngori.
Tumshikilie tu yeye ampige.
Si ndio nataka nimshike apigwe vizuri.
Ni kunitaka ndio unitaki, si ndio? Unitaki, si ndio?
Piga huu.
Unitaki, si ndio?
Piga kabisa.
Kule mateke.
Piga.
Piga mpaka mbangi itoke kwa kichwa.
Piga bangi yote iishe.
Ache. Ni kunitaka ndio unitaki, si ndio?
Piga huku nyuma. Nimekushikia vizuri, kuja piga.
Mimi
Msichana wangu toka huko.
Ah, huyu mtu ni kama anitaki.
Piga uue.
Wachana nao.
Mama niache.
Wawache.
Piga.
Wachana na wao.
Niache nimetoa hii bangi.
Madhe, wacha ampige.
Wawachane.
Au kama
Wawache. Ah ah.
Wacha ampige.
anaongea vitu za ujinga.
Mumuwache.
Na huku kuna jaa ngori.
Wachana na huyu. Wacha.
Umekuja tengeneza, si ndio?
Piga.
Kuja, twende.
Tengeneza ama kuharibu?
Wachana na wao.
Madhe, wacha wapige, usimhurumie.
Oh, mpigane basi. Mwenye atashinda ngumi, mimi nimewapea kiwanja.
Tengeneza ama kuharibu? Eh? Tengeneza ama kuharibu?
Piga.
Hata kucheka wewe.
Ha?
Piga kabisa.
Kama wewe ni mwanaume mbona unajificha kwa mwanaume mwenzako?
Piga huyu. Si alisema?
So niache huyu, so niache huyu.
Ah ah.
Kuachia nini?
So niache huyu.
Hawezi pigana na yeye. Nataka
Kuachia nini?
So niache huyu.
Kama ni mwanaume mbona
piga.
unajificha kwa mwanaume mwenzako?
Ni kwa nini?
Ha?
Piga.
Kama ni mwanaume mbona unajificha
Ni vile tu sitaki kupiga maana mguu yangu ni chuma.
mwanaume mwenzako? Kuja hapa.
Piga huyu.
Kuja.
Usimhurumie hata kidogo.
Eh, mzuie kabisa.
Mbona?
Amemgeuka. Eh, director.
Mbona? Mbona? Kama ni mwanaume mbona?
Eh, hivyo kabisa. Huyu ni mchezo. Ah, discipline, discipline.
Piga, piga, usihurumie. Nimekushikia vizuri.
Umemshikia?
Kama ni mwanaume mbona?
Nimemshikia, nataka apige.
Amemshikia vizuri. Director, umeona?
Mbona?
Amezuia mahali ilikuwa inatoka.
Piga kabisa.
Kama ni mwanaume mbona? Unajificha?
Haki mumsamee.
Yeah?
Mumsamee.
Amekuwa na kiburi, wacha bangi ishe kidogo.
Mumsamee, hata ako peke yake amechoka.
Mama wanakuanga na huruma. Mama wanakuanga na huruma sana.
Wacha wampige pige kidogo, tutawacha.
Mumsamee. Hapana, mumsamee. Msichana wangu toka huko, utavunjwa
Piga.
Aongea vizuri, asiongea vizuri bado tutachapa tu.
mbavu.
Oh, akae kama anakubali kuketi akae vizuri tumuongee.
Umetosheka na yeye? Utatulia tuongee.
Nimetosheka na itabidi atulie.
Utatulia?
Utatulia?
Kila mtu aende akae kwenye anakaa.
Ah ah, utatulia.
Shida yake ni
Kwa
Utatulia ama tuendelee?
kiburi.
nini mnakuja ukiwa wawili?
Mimi nimekushika, sijakupiga.
Kwa nini mnakuja mkiwa wawili?
Hajakupiga, amekuzuia tu.
Kwa sababu huyo ni mwanamke anamsaidia.
Alikuwa anakuzuia tu.
Kwa nini wanasaidiana? So kuja mmoja mmoja.
Umekubali kukaa?
Ah, hapana. Wakuja mmoja mmoja.
Kila mtu afanye nini? Kila mtu afanye nini?
Akae kwenye anakaa.
Umekubali kutulia?
Bado umekubali kutulia?
Unasema nini? Unasema nini?
Kwa nini wanakuja wakiwa wawili?
Umekubali kutulia.
Ama hutakaa? Utakaa ama hutakaa?
Kwa nini mnakuja mkiwa wawili?
Utakaa ama utakaa?
Nauliza, utakaa ama utakaa?
Utakaa ama utakaa?
Sikai.
Ukai? Sawa. Hautakaa, si ndio? Hautakaa.
Mmeweka signature.
Utakaa ama utakaa?
Signature.
Hautakaa.
Utatulia watu waongee.
Kila mtu akae kwenye anakaa.
Tuko hapa na mheshimiwa, tuleta mheshimiwa ili tukae, lakini wewe unaleta kiburi. Wewe mwenyewe unasema ulivuta bangi, hata sisi tulivuta.
Kubali utulie.
Lakini sisi tulikuwa tunavuta yenye imekauka, sawa?
Mimi nilifuta ile mbichi.
Eh, sisi tulivuta ile imekauka.
Wacha niulize Made. Made unasema aje nikufe na moja? Zinipanda sahi Made.
Nini hiyo zikupanda?
Made zinipanda nikufe na moja.
Unakufa na nani sasa?
Nikufe tu na mmoja.
Sema mwenye unataka kufa naye.
Eh, nitakufa na mmoja hapa sahi.
Unataka kufa na mgani? Mgani?
Made nikufe na mmoja.
Ukipeleka wapi?
Mpeleke mpaka mkalishe kwa kiti. Twende mkalishe kwa kiti.
Made ni msamee.
Huyu tunamkalisha kwa kiti huyu.
Made amesema ni wasamee.
Huyu tunamkalisha kwa kiti huyu.
Made amesema ni wasamee.
Kaa hapo.
Made amesema ni wasamee.
Utapiga hapa matako na utulie.
Kama si Made.
Kaa hapa.
Wote ni watoto wangu.
Madhe nini? Kaa hapa.
Ni nini mnafaitiana?
Bro nikuze pole pole.
Madhe nini? Kaa hapa.
Mtulie, mtulie watoto wangu.
Hapa hakuna mambo ya madhe, unasikia?
Hii mwili ni chuma bro.
Tulie, chuma gani Tulia.
Hii mwili ni chuma. Nikuza pole pole.
Kama ni chuma amuka.
Hii mwili imepiga mamawe mapanga.
Gani? Amuka kama ni mawe.
Nakwambia mimi ni guni bwana.
Guni wa nani?
Achana wewe unakula mchele huko kwa barracks huko.
Amuka tuone hiyo mchele iko wapi.
Huyo jamaa anakula mchele kwa barracks huko anadhani anaweza nitishia. Hii mwili ni chuma.
Haya, kama ni chuma simama tena.
Nakula mchele.
Baba Shanti, ungekaa chini tuongee.
Kama mnanielewa, kama mnanisikia kama watoto, mniheshimu.
Watu ni aja. Watu wametumwa ama shida yao ni nini hao?
Mtu ametutuma. Kwanza umenichafua.
So wakuja mmoja mmoja.
Bado unaongea.
Kwa nini mnanishika mkiwa wawili?
Nilikuwa namsaidia kuchape juu ulimcheat. Amesikia uchungu.
Wakuja tu mmoja mmoja.
Ameumwa.
Mimi nataka mtu mmoja mmoja.
Anaumwa ulimcheat.
Si ulimcheat?
Na kama ni hivyo hatuwezi elewana.
Mwambie alicheat mke wako.
Kama ni hivyo hatuwezi elewana.
Ulicheat bibi ya mtu.
Alicheat mke wako.
Hiyo kuongea ungeacha mimi niongee. Angeacha mimi niongee venye anaongea juu mimi ndio mwanamke.
Aongee nini? Aongee nini?
Mbona anaongea kama mwanamke?
Aongee nini? Aongee nini?
Mimi naomba hivi.
Hautatulia.
Hamwezi sikia na mnyamaze.
Madata sio umeona umenichapa.
Madhe mimi nimesikia.
Madata sio umeona umenichapa.
Si kama umechapa basi
Rudi ukae chini.
Madata tu umeona umenichapa.
tulia basi tulia.
Ama sasa nichukue sasa umekuwa wewe pia mimi nichukue mawe.
Tulia.
Chukua.
Nichukue mawe pia mimi nikuwe na mawe.
Chukua.
Wewe uzikwe leo.
Sasa kama wewe utachukua mawe mtu mmoja, na wawili wakichukua mawe.
Ama niende panga saa hii, ama niende panga saa hii.
Achukue imuue yeye mwenyewe.
Niende panga saa hii.
Endea. Wewe ulivuta Wewe ulivuta mbichi, sisi tulivuta yenye imekauka.
Hiyo heshima ndogo ndogo yenye nimewapea bwana.
Mimi sikuvuta, wewe ndio ulivuta.
Endea.
Sitaenda hapa kuongea na watu.
Endea.
Yeye ndiye alivuta, mimi sijavuta.
Siwezi endelea kuongea na Acha niende panga.
Endea.
Huyu ni mwenda wazimu. Ni mwenda wazimu huyu mtu wenu.
Huyu
Huyu bwanako ni mwenda wazimu.
Mi bwana wangu mwenye najua ni huyu.
Bwanako ni mwenda wazimu.
Kwa saa hii mimi si bwana yako.
Na itabidi uvumilie tu kubali kuwa bwana.
Hiyo haiwezekani.
Sasa
Saa hii nimekugawa ule. Mimi ndachukua bibi yake. Hata nilikuwa nimeambia madhe. Na madhe alisema uamuzi wenye ndafanya hiyo iko sawa kwangu. Eh.
Wasichana wanakutaka sana huko mtandao.
Hapo mimi si huko.
Na madhe?
Vyenye mtaamua hivyo ndio itakuwa.
Madhe.
Penye mtanipeleka hapo ndio pia mimi nitaenda. Lakini kwa boma yangu mimi najua msichana mmoja.
Madhe. Kuna maneno nataka tuzungumze. Eh. Uko tayari tuzungumze? Okay. Songa hivi bro. Tuzungumze kidogo tu. Sasa nikae hapa. Kaa karibu na kijana wako. Sasa nikae hapa ndio niulize huyo maswali. Mtoto ako wapi?
Mtoto ako kwa anti yake.
Ile siku ulisema mtoto amelala, akaingia kwa bedroom tukaenda kutafuta mtoto hakuonekana.
Nilimaliza nikapeleka kwa anti yake.
Na wakati mlikuwa mmefungua bedroom. Ile siku si uliingia kwa nyumba?
Niliingia.
Si ulimuona kijana wako alikuwa ametoka kwa bedroom zingine huko. Alikuwa anaenda kutafuta mtoto akakosa, ilimuuma lakini akanyamaza. Anti yupi?
Niliona maneno imekuwa mingi, kelele kwa nyumba, ikabidi nibebe mtoto nipeleke kwa anti yake.
Na ngoja kwanza. Huyo mtoto nilizaa na huyo anti yako ama tulikuwa tumeandikishana huyo anti yako amle?
Si anti yangu, nilipeleka kwa dadako.
Sasa ni wangu ama ni wa dada yako?
Kwa dadako wewe.
Ndio nauliza ni mtoto dada yangu mgani huyo?
Wewe Dada yako tu yo mmoja.
Ni wengi, nataka nijue ni mgani.
Nipeleka kwa Melissa.
Na mbona tukipiga simu mbona ashiki?
Nani ashiki simu?
Hakuna mtu mwenye anashika na hakuna mtu anakubali ulipeleka mtoto. Ulipeleka kwa nani?
Nilipeleka huko mtoto
Sasa fanya aje? Huko mali huko, jaribu venye utafanya nione huyo mtoto by kesho.
By kesho.
By kesho.
Ni sawa, haina shida.
In case of anything, najua ni wewe ulienda leba. Lakini hiyo siku utajua mtoto anakuwa wa baba. In case of anything, quote hiyo. By kesho. Hata kama nilikufukuza nataka huyo mtoto. The only relationship yenye tuko naye mimi na wewe ni huyo mtoto. Mambo ingine nilishakulipia mahari nikakupea jamaa. Wacha nikae chini nione vile ndafanya. Tunaweza make a change. Nichukue bibi yake wewe uende na yeye. Hivyo tu. Hata huyo bibi yake naona ako tu sawa, alikubali atalea huyo mtoto. Nataka mtu mwenye at least ataweka mtoto kwa environment yenye iko sawa.
Mtoto wangu atalelewa na mwanamke yoyote.
Hata mama yangu bado ni msichana. Si unaona tu angali?
Heri nikufe na mtoto wangu.
Nakwambia, si hata unaona tu angali. Bado ako soko, hajazoeka.
Si
kila kitu iko sawa. Anaweza mlea.
Mama yuko soko sababu penye umetoshea mpaka ukazaa mtoto. Mama yuko soko sahi.
Bado ako sawa, bado anatamanika venye ako hivi.
Mimi wataniruhusu niongee. Wameongea yao wamemaliza. Mimi nitaomba hivi, huyo mtoto arudishwe. Mi niko na nguvu ya kulea mtoto, naweza lipia huyo mtoto school fees hata pasipo mama, pasipo hata baba yake.
Hiyo iko sawa. Madhe akimlea bado ni damu yangu, hapo iko sawa. Sina shida na hiyo.
Maana
Lakini wewe kuniambia sister sijui nani, hii hakuna. Hakuna venye sister yangu atakuwa na mtoto na anifiche. Hapo ni kama tunajaribu kuchezeana akili. As long as mtoto yangu ako na madhe na mimi nilinyonya kwa madhe, kila kitu yangu iko sawa. Wewe kuanza kuniambia sister brother, sister na brother hiyo ni long. Lakini mama ni very close. Hakuna mama huwa anaacha mtoto. Hata chokora akizaa na kufanga na mtoto wake.
Ndio kweli.
Sasa mimi nikiwachia mama mtoto niko sure 100%. The only person I can trust ni mama. Hakuna siku mama atakusaliti. Hiyo ni kitu ya kwanza inafaa ujue. Na ukipata mama anakusaliti, kuna kitu, yani kuna kitu kwa huyo mama.
Mama Mary,
Naam.
Tunakubaliana unaenda kuniletea mtoto.
Hiyo nitafikiria mama kwanza.
Unafikiria aje?
Si hata kufikiria juu mimi vyenye nimekaa hapa sijui mjukuu wangu anapitia hali gani. Mimi nikiwa kwa hii nyumba, kwa ile nyumba yangu mimi naona kuna kila kitu. Kuna chakula mtoto anafaa kula, kuna maziwa anaweza kunywa.
Huyo mtoto hata huko penye ako anakula anakunywa.
Fanya aje? Kuanzia saa hii kama ukijua mtoto ndiye atakuwa last born wa madhe. By kesho make sure umempea.
Sasa hapa hatutakubaliana.
Hatutakubaliana.
Mtoto inafaa arudi kwao akiwa na 18 years.
Na penye yako, penye mtoto penye yako anakubalika kukaa hapo.
Penye yako
Nataka niache hapo mtoto.
Ungewachia madhe.
Siwezi.
Na nikuulize wewe ukioleka ulikuja na huyo mtoto?
Maana nakufa naye.
Ukioleka ulikuja na mtoto.
Na huyo mtoto.
Ulikuja na mtoto lakini damu yangu.
Sasa itabidi umeambia huyo
Nikicheza twist pale leba nikipiga nduru nilikuwa peke yangu.
Na kosa hiyo leba nani alisimamia?
Nitakufa naye bado.
Nani alisimamia?
Hata kama ni wewe, lakini wewe hukusikia hiyo uchungu.
Na Hawa watu umepelekea walisaidia nini? Ni mchango gani walifanya ndio mtoto afikie hapo?
Bado ni damu yako.
Mimi chenye nataka
Mambo na damu iko kando.
Mulike na tochi.
Haya,
mimi chenye nataka mjukuu wangu.
Mtoto mwenyewe nitashughulikia.
Huyo kijana ameenda aje?
Hata wewe ukiruka mimi nitashughulikia.
Mimi nasema nataka mjukuu wangu. Tunaelewana?
Mjukuu naye sileti penye siko.
Mimi nataka mjukuu. Nataka mtoto wa mtoto wangu.
Mjukuu sileti penye siko.
Mimi mwenyewe ni leju, bado ni mtoto wangu. Kama wewe unitaki, utaki kijana yangu venye uliamua kumuvu, endelea tu. Njia barabara yenye ilikuleta, hiyo geti yenye ilikuingiza, bado unaweza tokea tu hiyo uendelee ukienda, lakini mtoto rudisha.
Sasa mtoto ndio sirudishi juu mmeanza kuongea mbaya.
Na mimi naomba hivi. Naomba hivi kama mama, naomba
Mtoto mwenyewe hamjamuona.
Hatujamuona.
chochote
Ndio maana nataka nimuone. Nilimuona mwisho lini?
chochote kikitokelezea kuhusu huyo mtoto, usipigie mtu yeyote simu.
Sijui wewe ndio unaweza jua. Haina shida.
Wacha tu ikose Wacha ikose tu kukua haina shida na isikuje kuleta shida.
Haina shida. Haina shida.
Sawa. Mtoto isifike wakati wa kwenda kwa shule akose kwenda kwa shule. Mimi nataka mtoto apate elimu kama baba yake.
Ona, Hata kwetu bado tunaezewa.
Ni sawa hata kama mnaelewa haina shida.
Huyo mtoto bado pia atakuwa sawa.
Huyo mtoto kuna shida yenye itakuja kumpata na utatutafuta.
Na tuulize. Kuna mahali tuliandikishana watu wa kwenyu watasaidia kumlea.
Sijasema watu wa kwetu. Si mimi niko naye.
Na si umesema kwenyu mnajiwezea.
Hata si tunajiweza.
Sasa mimi sitaki munisaidie.
Hata mimi hapo naweza pata kazi tu kwa hiyo familia yangu na nifanye na nilee mtoto wangu.
Sawa, wewe pata hiyo kazi, ujisaidie wewe.
Lakini mtoto wa wenyewe urudishe.
Mtoto wa wenyewe ni wa wenyewe.
Rudisha.
Sirudishi mtoto mkubwa.
Utaleta huyo mtoto.
Mtoto sirudishi.
Utarudisha.
Enda ndani.
Hata
Hapo hakuna cha ndani.
Niweke ndani.
siendi ndani. Hakuna hata kwenda ndani.
Hapo hakuna cha ndani.
Na hakuna kitu mnaweza nifanya.
Sawa. Utaona.
Mtoto arudi na hakuna kitu mnaweza nifanya.
Mwenyewe utaona chenye kitakufanyikia.
Sikia nikwambie kitu moja. Usikuwe na kiburi sana.
Omwana olarera.
Si kiburi.
Mwana wanje olarera.
Nakumbuka.
Norarera mwana ange mwene olebonerakho. Buli wona chichanga sa nokalukha.
Sawa.
Buli wona chichanga sa nokalukha.
Ni hiyo hata mwezi nishtua.
Onaiya onaiya. Onaiya muchingongo mo paka mwene ngona jonga.
Ah, mwezi nishtua. Hiyo midomo yenu yenyewe warudie. Mi mwezi nishtua.
Onaiya muchingongo paka mwene ojonga.
Mtoto naye siwezi rudi.
Nongalusiria mwana. Nino narula nino manyire mbwe.
Tarudisha mimi mwenyewe nikitaka.
Wakhajonga nde maisha tafadhali. Usiache huko mtoto. Usiache huko mtoto.
Sasa naacha huko mtoto aje, kwani wale ndo walizaa?
Usiache huko mtoto. Usiachilie Mary akae kwa boma yenye mimi hata sielewi inakaa aje.
Mimi mwenyewe nitashughulikia mtoto wangu, mtoto arudi.
Hakuna cha kushughulikia mtoto. Hata nisemenge tu tukiendanga kuangalia mtoto penye yako. Si unajua kwa nani, kwa anaitwa nani?
Mtoto hayuko huko, nilishauliza. Ye mwenyewe anajua na wewe mwanaume wake.
Ulipeleka wapi mtoto?
Hiyo ni yangu sasa. Kama mlisema mlienda na mmeruka hiyo story ya dada yako, mi mwenyewe ndio ninajua. So mwachane naye
Watu wenye mna watch mniambie tu vile tunafanya hii story. Na si mnajua vile tunafanya? Sitaki kuongea mingi. Si mnajua? Watu wanajua vile tunafanya.
Sasa mimi nitasema aje? Kama unasema huwezi niletea
Unajua mimi naweza fanya chochote.
Check.
mtoto.
Unaona akikataa?
Naweza fanya chochote hata kama ni ushirikina mpaka huyo mtoto apatikane.
Daktari.
mtoto.
Hiyo naye hakuna kubombelezana.
Sijakataa mtoto kupatikana, anaweza patikana, lakini hakuna kitu unaweza nifanya.
Hapo hakuna kupelekana kwa serikali.
Kuna tu yenye itakufanyikia, kuna yenye itakufanyikia tu mpaka
Unajua usikuwe na kiburi sana.
Hakuna,
Ile siku ulisema hakuna kitu tutakufanya, sasa hii ulifukuzwa.
utaleta mtoto.
Bado hakuna kitu tumekufanya.
hakuna, hakuna.
Hata mtoto tu utapeana na hakuna kitu tutakufanya.
Hiyo boma nikitaka kurudi narudi.
Itabidi umeleta mtoto.
Na mbona hujarudi?
Mimi chenye naomba tu ni mtoto peke yake.
Huwezi jua ni kwa nini.
Mimi sina haja na wewe, niko haja na mtoto wa mtoto wangu. Mimi mwenyewe nahitaji kulea. Hata sina mtoto mwenye saa hii nalea.
Mjukuu.
Ni kuslay na slay huku nje. At least hata mtoto anaweza nifanya nikae hapo nikilea.
Na mwanzo nimekuambia madhe bado angali, usimuone hivi.
Umeslay queen.
Unaweza muone hivi ufikirie
Nataka mtoto.
Ye mwenyewe amesema vizuri, alislay.
mzee aliharibu ng'ombe. Si
Ndio nasema,
Anaslay.
kuslay, amesema saa hii.
nimesema vizuri, mimi kwa saa
Anaslay aje na mjukuu wake atalea aje?
Si anamfunza hiyo kuslay.
hii nahitaji huyo mjukuu wangu, at least akikuja kwa mikono yangu
Mtoto wako akuja aanze kuslay.
Generation ya saa hii ni ya maslay queen.
nitaacha kuslay. Nitakaa hapo chini nikale kamjukuu.
Wacha nimlee kwa uzee. Acha nimlee kwa uzee.
Nahitaji sana mjukuu mimi. Niletee mtoto.
Wengine wako wakuzalie
Utamleta.
Unaona?
Mtoto utaleta.
wakupe. Wengine wako wakuzalie.
Haya, utaleta.
Huyu hata hakuna mambo mingi ya kuzungumza naye.
Mwenye sijaona, siwezi tarajia mwenye sijaona.
Juu anatuwestia muda, si ndio?
Huyo utaleta.
Anatuwestia time.
Kitu yenye mimi naweza muambia kwa maisha yangu mpaka saa hii, kitu amenisaidia ya maana, amekuwa incubator ya kuleta huyo mtoto.
Ni masaa tu natumalizia hapa.
Mambo ingine nimemwachia ule jamaa. Hivyo tu, full stop. Hakuna kusumbuana tena. Ikiona amekuwa ngumu sana, tutajua venye tulifanya tukawapata.
Na utacheka na yeye.
Hakuna kubombelezana na watu. Hivyo tu na mambo iishe.
Ndio.
Huyo daktari ni mtu sure na atafanya mambo yake.
100%. Si unajua watu mnajua. Si unajua Daktari Yuti mambo mbaya. Sio mwenyewe unamjua, ulimuonanga ukaniambia.
Mtoto utaleta ama tuende kwa daktari?
Namwamini.
Mshamaliza.
Tumemaliza. Sawa.
Nyie ngojeni muende kwa daktari.
Na usikuja kulaumu mtu, usikuja kulia mtu.
Sasa nilaumu nani?
Sawa. Usikuja kulia ati mama nani ama kijana wa nani. No.
Hapa naona anatuharibia muda wetu, si ndio? Tuende tu.
Anatumalizia muda.
Hakuna kitu anasaidia, si tuchomoke ama bro unaonaje?
Sioni. Sioni.
Mimi naona venye tumesema tu hapo kwa daktari ni hivyo.
Ama tuende tuachane na yeye, tuende tuongee tu tukiwa peke yetu.
Ni hivyo tu venye tunasema, mambo yetu itakuwa sawa. Tujue what next.
Sawa. Mam, tuende tu, bag yako ndio hiyo hapa. Huyo ni Boko Haram. Watu wangu, make sure mmesubscribe. Tunatafuta mtoto kwa sasa. Unaona kuna story imeanza kuja hivi ya uongo, mtoto ako sehemu fulani, mtoto daktari mwenyewe atatuambia mahali mtoto ako tunatumuendee. Sawa?
Hivyo tu.
Huyu msichana wangu mimi nimemwona ni mkora. Kuna mahali ameficha mtoto na itabidi ameenda kuleta huyo mtoto.
Ni mkora ama ako na bwana mwingine tena? Mimi nafikiria
Sio bwana mwingine, ako na huyu mmoja wake.
Eh.
Lakini ni mtoto ameficha, ni kama alimdanganya.
Na hata kama ako na mwingine, unajua kwa saa hii
Mimi naona ni kama hata alimdanganya mtoto si wake, ama amwambie mtoto ni wa dada yake.
Akamdanganya. Akaenda kumficha ndio asionekane kama kuna mtoto.
Eh, huyu mtoto Sasa si unaona hata tukiuliza hapa anajifanya fanya tu ni kama anataka kuongea.
Anarukaruka.
Naongea yeye anasema sileti sileti. Sasa hataki huyu ni kama ajue story yake na sisi.
Watu pia mtusaidie kwa maoni vile tunafanya, lakini si umekubali unataka daktari.
Daktari afanye tu mambo yake.
Madhara unamkubali daktari.
Eh, mi nimekubali.
Ngoja kwanza nimpigie. Tuende nimpigie, si ndio?
Sawa.